Katika uzinduzi wa kampeni hiyo, mkuu wa mkoa wa Arusha Idi Kimanta ametoa mwito kwa viongozi kwenye maeneo husika washirikiane kwa karibu na wananchi, ikiwa ni pamoja na kuwapa elimu ya utunzaji wa miundombinu ya reli na faida za uwepo wa safari za treni.
Sisi hapa lazima tuwe askari wa mstari wa mbele kuilinda reli, askari wa mstari wa mbele kuilinda treni na kuijua, na zile sheria zake zote ambazo zinahusiana na uendeshaji wa treni zifuatwe na wananchi.
Tunategemea ulinzi na usalama utoke kwa wananchi, kwa sababu kiutaratibu reli haimgongi mtu, reli haigongi gari, treni haigongi mtu, treni haigongi gari, lakini kwa sababu njia yake ni moja tu, kwa hiyo ina maana ukikutana nayo wewe tayari umeigonga.
Reli hii ambayo imeacha kufanya kazi miaka 30, maanake ni kwamba baadhi ya watu wamegeuza kwa mfano stesheni zetu na maeneo yaliyo wazi kwa kuwa mashamba ama garage ama sehemu za kuoshea magari na shughuli nyingine kama hizo. Sasa hizi ni shughuli ambazo zilikuwa zinawasaidia kwenye maisha yao ya kila siku, lakini kwa sasa sio salama.
Mamlaka zinasema safari za treni kwa upande wa kanda ya kaskazini zitaanza wakati wowote ndani ya mwezi Agosti mwaka huu, na kwamba safari za awali ni kwa treni za mizigo na kufuatiwa na zile za abiria. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.